Wote hapa tumeokoka. Wow. Kwa hiyo ujumbe wangu ni utakuwa sehemu sahihi. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno ambalo kwa udhihirisho wa Roho Mtakatifu linakwenda kuwa chakula cha watu wako. Nitumie tu kama chombo kufikisha ujumbe huu Bwana kwa watu wako. Sante kwa sababu umesikia maombi yetu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru mchungaji kwa kunipa nafasi ya kusimama na kuongea na nyie watu wa Mungu ambao mmeokoka na mnakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata wakati mgumu katika kuandaa ujumbe huu, nikikata na kukata na kukata. Hata nilipofika kwenye gari nikaamua pengine nibadilishe, nikabadilisha. Lakini wakati maombi yanaendelea ya Edatem, Bwana akaniambia ujumbe niliokuambia ndio ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina ujasiri katika Kristo kukwambia kwamba ujumbe wa leo unakuhusu wewe uliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wenyewe nilijaribu kuupunguza makali lakini nashindwa. Nikajaribu kutafuta labda neno zuri ambalo sitawakwaza, nikaandika mengi, ukawa kila nikijaribu naona kwamba nashindwa. Lakini kwa sababu Edatem na mchungaji Tem na mchungaji Agustino wamegusia, ngoja niulete kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wenyewe ni swali: kwa nini watu waliokoka wanarudi nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni tunu au kitu cha thamani sana ambacho ukikipata unapaswa kukitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wokovu kupatikana ni kwamba neno la Mungu linasema ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wokovu umepata. Lakini mara baada ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo safari inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Na safari yenyewe zamani tulijua kwa Yesu tambalale, lakini safari hii inakutaka ujikane. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nilimjua Kristo nikiwa mtoto, lakini najaribu kuangalia toka nimemjua Kristo watu tuliokuwa nao pamoja wako wapi?
Nikawa napata picha inakwenda inarudi, nikawahesabu hawapo. Kama wapo ni wachache. Nikajaribu kucheki kwenye familia yetu ambayo naifahamu vizuri. Tumeokoka tukiwa watoto wadogo. Baba akawa mkali anatuzuia tusiokoke, lakini tukakaza. Tukiwa wadogo kabisa tunaenda milimani, tunakesha, tukirudi tunapigwa, lakini tunakazana, tukasimama, tukawavuta na marafiki zetu kwa Kristo, tukapata vipawa vyote na msaada wote wa Kristo. Familia ikamjua Kristo, mama akaokoka na baba akajivunia sasa, baada ya kuona matokeo ya kuokoka kwamba watoto sasa wanafaulu vizuri, wanafanya vizuri darasani. Lakini wakabaki katika familia ambao hawakuokoka. Lakini baba akatamani kwamba na wao waokoke kwa sababu kaona matokeo ya kuokoka. Lakini katikati ya hao tulioonja uzuri wa Bwana, tuliokuwa katika Bwana, na wengine wamerudi nyuma. Na wamerudi nyuma sio kwamba wakiwa watoto, wakiwa wamefanikiwa maisha mazuri, wana afya njema, wanafanikiwa, wasomi, wana kila kitu na wamekipata ndani ya Kristo, wamemwacha Bwana. Mahali pale ambapo tumejenga nyumba tunaishi, nyumba 4 walikuwa wanamjua Bwana, na aliyenivuta kwenda kwenye eneo lile ni mtu ambaye tulikuwa tunasali naye. Anampenda Bwana na mke wake anaimba kwaya. Tukawahubiria vijana wa pale wakamjua Bwana. Mtaa wetu tukauita Mission, tukijidai ya kwamba maisha yetu sasa, mtaa huu sasa hakuna nguvu ya giza tena. Tukafanikiwa, kanisa la likapandwa maeneo yale, lakini huwezi kuamini, kati yetu wanne, watatu wote wamerudi nyuma na wameachana na wake zao. Jina la Bwana likatukana. Lakini Mungu ashukuriwe, tuliowahubiria wanaendelea. Na ndio maana nimesema wote hapa tumeokoka, kwa sababu ujumbe unahusu tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye maandiko. Katika Yuda ile sura ya kwanza mstari wa 3, neno la Mungu linasema, wapenzi, nilipokuwa Nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani kabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ulionao ni kitu cha thamani ambacho umekabidhiwa, na kitu kikabidhiwa unapaswa kukitunza. Na sielewi kwa nini katika kitabu cha Yuda ambacho kina sura moja, yani ni kama vile waliandikiwa watakatifu, lakini kiko kina maonyo makali. Tena ukiendelea mbele anatukumbusha kwamba kwa maana kuna watu, hebu twende watano. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiokoka sio tiketi ya kwamba safari imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unalinda vazi hili tulilopewa. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ni taifa ambalo Mungu alijivunia baada ya kuwatoa utumwani. Akawaita, hawa ni watu wangu, akawapa ardhi ambayo sio ya kwao. Joshua akawagawia kila vipande, kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ambavyo Mungu kakugawia mali kila mmoja katikati yetu, kakupa elimu nzuri, familia nzuri, afya. Unaweza ukasema wao walipewa ardhi, mimi sina ardhi. Kuna kitu Bwana akakupa pia. Na ukisoma mwanzo wa kuanguka kwa wana wa Israeli kulianza kama mchezo. Wanasema sasa tumeshapata ardhi na tuna himaya yetu, lakini kuna watu wanatuzunguka katika himaya yetu, na hawa watu Bwana wana mfalme, sisi hatuna mfalme. Hii biashara gani? Tuna waamuzi tu, alafu akiangalia mwamuzi anatoka wapi, yani haikubaliki fulani hivyo, akajustify. Mungu akasema okay, nataka mfalme, chukueni mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Mwanzo wa kuanguka kwao. Watu waliowakomboa, watu waliowapa ardhi, watu waliowapa kila kitu. Hebu tusome Yeremia 3 mstari wa 6 na wa 7. Yeremia. Tena Bwana akaniambia siku za mfalme Yosia, je, umeyaona aliyotenda Israeli mwenye kuasi? Amepanda juu ya kilima, mlima mrefu, akafanya huku mambo ya ukahaba, tena chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nami nalisema baada ya yeye kuyatenda hayo yote atanirudia mimi, lakini hakurudi. Na dada yake Yuda mwenye hiana akayaona hayo. Hapa tayari hao watu walikuwa wameshagawanyika, Yuda na Israeli, ambayo Israeli ilikuwa inawakilisha makabila 10 na Yuda yale makabila mawili. Walioanza kuasi ni hawa Yuda, fanya mabaya machoni pa Bwana. Bwana akafanya kwa sababu ya chukizo, akawapeleka uhamishoni huko. Sasa akitegemea kwamba Yuda kwa sababu wamebaki wataona, watajifunza. Na kwa nini nilipata picha ya kuangalia wale ambao wameanguka na kutafuta sababu kwa nini wameanguka, nikagundua kwamba kumbe hata mimi siko salama. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe hauko salama. Ukimwona mtu ulikuwa unaabudu naye, unaimba naye praise, hayupo na hujui yuko wapi, halafu ukachukulia poa, inaweza likakukuta pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunaitwa kuhakikisha unajaribu angalau kumuita yule aliyepotea, iwe kwa maombi, iwe kwa kusema naye. Usifanye tu kama ni jambo la kawaida. Kuna kitu alikabidhiwa akashindwa. Na ndugu zangu, kuna vitu ambavyo yani ukiviona huko duniani unaweza kuanza kusema, ah, kwani nikifanya hiki kuna shida gani? Una justify tu kirahisi rahisi. Miaka yetu ile wakati tunafanya harusi ilikuwa champagne. Yaani ukionekana unafungua champagne tayari pale unawekewa question mark, hamna wokovu pale. Lakini wataalamu wa branding wakasema hii nani alcohol, ili mradi tu ipige chu, si ndio? Ili watu wafurahie. Sasa hivi imezoeleka na ni is normal, si ndio eh? Wale wataalamu wa vinywaji wakasema hao wapendwa hao kuwapata kirahisi tu, wapige Bavarian hivi ina rangi rangi kama. Kwa hiyo jioni unakaa na wenzako, Mimina rangi ile na wewe unamimina ile rangi, watu wakipita tuko pamoja, si ndio eh? Kurudi nyuma ndugu yangu sio mara moja, yaani ni taratibu. Alikuwa anakuja kanisani humuoni, kuja kwenye maombi humuoni, alikuwa anawahi kwenye kibada hawai tena, alikuwa anawahi kwenye mazoezi haji tena. Na unafikiri ni sawa tu, kidogo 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 kidogo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tuende mstari wa 8. Nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi, nikampa hati ya talaka kwa sababu hiyo ya kuzini. Dada yake Yuda mwenye hiana hakufanya hofu, bali yeye naye akaenda akafanya mambo ya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yuda ameanza kudondoka, si ndio? Anza kudondoka. Yuda Bwana kajibakishia. Mungu anajisifia kwamba Yuda amebaki, lakini kumbe Kiswahili kimetumia neno zuri, kwamba alikuwa na hiana tu. Naye muda sio mrefu akaanguka. Safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona rafiki yako anaanza kurudi nyuma, ukachukulia poa, ndugu yangu, linaweza likakukuta pia. Kwa hiyo mtu aliyerudi nyuma humwacha Mungu, na pia mtu aliyerudi nyuma hutamani kuishi maisha kwa njia yake mwenyewe, hahitaji tena sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ajiongoze. Ukiokoka ndugu yangu, Biblia ndio roadmap yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ndio nini jamani? Na Mungu ndio, yani Mungu ngoja kwanza nisiseme hilo. Hebu tusome Mithali 14 mstari wa 14. Utaweka ya Kiswahili afu tuweke na ya Kiingereza. Kuna neno fulani kwenye Kiswahili linapoza kidogo. Ageukae moyoni hushiba njia zake mwenyewe, na mtu mwema ataridhika nafsini mwake. Hebu weka ya Kiingereza. Ile ya mwisho ile ndio iko na haijakaa vizuri. And a good man will be filled with the fruits of his way. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ukirudi nyuma unaanza kuishi maisha ya kwako mwenyewe, unajitengenezea njia yako mwenyewe, tengenezea njia yako mwenyewe. Na kitu kingine, mtu ukirudi nyuma hauhesabu cost ya kurudi nyuma, zile consequences zile huoni kama ni issue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante mtoto. Yaani mtu aliyerudi nyuma, madhara ya kurudi nyuma kwake sio issue. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Yeremia hapo sura 3 mstari wa 8. Nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi, nikampa hati ya talaka kwa sababu hiyo ya kuzini, dada yake Yuda mwenye hiana kufanya hofu. Okay, tumeshasoma. Okay, sawa, ndio hiyo, sawa. Lakini sasa hebu kwenye hapa mtu ukirudi nyuma huhesabu gharama. Mnamkumbuka Mfalme Daudi, eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatutajikita hapo zaidi kwa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi, jeshi limeenda vitani, na sio kawaida ya Daudi kutokwenda vitani. Akatuma jeshi lake vitani, yeye akakaa zake nyumbani. Katika ile Samueli wa pili sura ya 12, yeye akakaa zake nyumbani. Yaani ndugu zangu, usitafute, yani mtu akija kanisa, asipokuja kanisani usichukue poa, yani kwa sababu hujui yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na anafanya nini? Daudi akakaa nyumbani. Alipokaa nyumbani, tunajua ile story iliyotokea. I'm sure Daudi angeenda vitani, lile tatizo lisingetokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi akaona mimi ngoja nikae. Sasa tutasoma ile Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 9, tuone tu madhara ambayo yalitokea kwa sababu ya yeye kutokwenda kwenye wajibu wake. Neno la Mungu linasema, kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga. Twende mstari wa 10. Angalia madhara yaliyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu Umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. 11. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kurudi nyuma ni makubwa. Madhara ya kutokutunza wokovu ni makubwa. Kurecover is not guarantee kupata vitu vyote. Mungu anaweza ukarecover ukapata wokovu tena, lakini usipate mali wala usipate ile position uliyokuwa nayo. Yaani restoration haina guarantee. Ukipoteza mara moja, Mungu anaweza akarecover moyo wako, lakini vitu vingine kwa sababu umezingua, akaachana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa jamani. Na kama umefuatilia maneno haya ambayo ni adhabu ya Bwana mwenyewe, yalikuja kutokea yote, pamoja na Daudi kulia na kufanya kila aina ya maombi katika ile Zaburi ya 51. Nakwambia matokeo ya dhambi ni makubwa kuliko unavyofikiria. Unaweza kurudi kwenye huduma lakini ukiwa na kilema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu muda umeenda, nitaukata ujumbe huu na nataka natamani tuombe angalau dakika 10 hivi. Ashukuriwe Mungu kwamba amejaa upendo na anaweza akakurejesha tena, akakurejeshea vazi alilokuwa amekupa, sababu kama vile ambavyo Daudi alirecover kile alichokuwa amepoteza hapa, lakini haya ambayo Bwana alisema kama adhabu yalitokea. Na kumbuka pia kwenye bustani ya Eden, Adamu alipozingua, Bwana alimfukuza kwenye bustani, pamoja na kwamba alimtengenezea baadaye vazi akamvika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka Tunza wokovu kwa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Tunza wokovu, kwa sababu watu ukidumu sana kwenye kukataa habari hizi njema, ukiwa umeshamjua Mungu, ile hofu ya kumwogopa Mungu inaondoka, huwa inaondoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata watu wakija kukuambia habari za Kristo, unaona kama vile wajana vile, kwa sababu huwa ina tabia ya kuongeza uasi. Yaani unakuwa kama vile Hosea alivyosema ile Hosea 11 kwamba yani unafunga masikio kabisa ile sauti, unaona kama wanakupigia kelele. Lakini leo tunataka tuombe Mungu, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, anaweza kuwarejesha ambao wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo alivyo. Hebu tusome Yeremia 3 mstari wa 22. Yeremia 3:22. Rudini enyi watoto waasi, nami nitaponya maasi yenu. Tazama, tumekuja kwako, maana wewe u Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii yawe maombi yetu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Haijalishi tumeenda mbali kwa kiwango gani, ana uwezo wa kuturejesha. Bwana Yesu asifiwe. Na tusome tena Hosea 14 mstari wa 4. Hosea, yes. Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa moyo, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa nataka tu Mungu akupe ni nani amerudi nyuma. Au kuna mtu hapa ambaye hamna rafiki yake ambaye amerudi nyuma? Mungu anataka umwombee ili moyo wake ukawe udongo mzuri, alafu ukituma lile neno aweze kumrejea Bwana. Na ndicho alichokuja kufanya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mwaminifu. Praise. Nataka tupate angalau dakika 10 hivi za kumwomba Mungu. Omba Mungu akukumbushe ni yupi amerudi nyuma. Kama ni mume wako, kama ni watoto, kama ni mdogo wako, kama ni mzazi, kama ni office mate, bado na yeye ana nafasi mbele za Bwana. Yesu alikuja kwa waliopotea, na ndio maana akatoa mfano wa mwana mpotevu. Mungu wetu ni mwingi wa upendo. Naomba usimame wakati praise wanatuongoza kwenye wimbo ambao utatupelekea kuomba kwa ajili ya watu hawa ambao tulikuwa nao lakini wamerejea nyuma.